Kama nilivyokujulisheni mapema kwamba sisi tuna familia ambayo tunaishirikisha, na hii ni familia ya wafuatiliaji wetu, watazamaji au wasikilizaji pia, na tunawapa nafasi ya kushiriki moja kwa moja kwa namna ya kutuma ujumbe mfupi. Wengine huwa wanahitaji ufafanuzi wa hoja, wengine wanatuuliza maswali kutaka kujua kwa kina zaidi. Na wakati ni wa kwako sasa, mtazamaji wetu ambao unatuangalia, hali kadhalika pia na msikilizaji anayepata nafasi ya kutusikiliza kupitia radio. Tujue sasa kutoka kwako una nini ambacho labda unataka kufahamu zaidi au nawe pia unataka kutoa maoni yako. Wengine huwa wanatuuliza hoja ambazo kidogo ziko nje na kile tunachokizungumza, lakini kwa vile tunazungumza basi tunaweza tukawajibu. Hafidh Milinga anataka kujua tu nini tafsiri ya neno magendo, kwa sababu nahisi hata kupitia huyu jongoo tunaweza tukasema kuna mtu amefanya magendo ya kulichukua. Hebu sasa tusaidie kitaalamu, Lieutenant Commander, nini magendo?
Magendo kama ulivyosema, tunazungumza mengine ambayo hapo katika nani, lakini magendo ni kitu chochote ambacho unakiingiza au kukitoa katika nchi kinyume na utaratibu. Hayo yanaitwa magendo. Unawezekana kitu hicho kwa kuwa kiko sawa, lakini kama hakifuati taratibu za nchi katika kuingiza au kuitoa nje ya nchi, hiyo tunaita ni magendo, ambayo bila shaka hilo ni kosa ambalo taratibu za sheria kama tutakukamata zitakuandama
Kwa hivyo ni kitu chochote ambacho kinaingizwa au kutolewa ndani ya nchi bila ya utaratibu wa sheria uliowekwa kwenye nchi husika.
bila ya utaratibu, hasa katika masuala yetu ya kodi hizi.
Aha, sawa sawa. Huyu ametuuliza unawezaje kufuga kwenye shamba na sio baharini? Kama amechanganya kitu kidogo hapa. Halafu ametuongeza kwenye umetugusia pale kwamba wengine wanafuga kupitia mabwawa. Unafugaji huku tofauti iko vipi? Maana ni hali ya hewa au mazingira tofauti kidogo. Na je, ni majongoo tofauti ambaye anaweza kufugwa kwenye bwawa, huyu anafugwa kwenye bahari, au huyu anaweza kuogelea kote kote katika ufugaji wake?
Kwanza kawaida, ndugu mtangazaji, jongoo haogelei. Kwa hiyo tunapofuga kwenye mabwawa, kwa maana ya kwamba tunalitengeneza bwawa letu kwa kutumia kama tunavyojenga mabwawa ya kawaida yale ya samaki, lakini tunatumia maji ya pwani kwa maana ya kuingiza maji ya chumvi pamoja na mchanga wa kutosha ambao itakuwa ni chakula chake kwa kipindi kile.
Ndio.
Lakini tofauti ya baharini na kwenye bwawa ni kwamba kwenye bwawa lazima umlishie kama unavyomlishia broiler, huduma ya ziada.
Inabidi kunahitaji huduma ya ziada.
Kwa lazima utafute vioza mbalimbali, mwani, majani yaliyooza uweze kumlishia, lakini mazingira yake katika hali ya hewa ni ile ile, lakini kubwa maji yale yanatakiwa lazima yawe mita 1.5 mpaka 2 ili aweze kusurvive kule chini. Kwa hiyo tunaposema tunafuga baharini, maana yake tunatumia yale yale maji ya bahari, sehemu ambayo inakupwa na kujaa, tunajenga yale mapensi yetu na baadaye tunaingiza vifaranga. Kwa hiyo kule ndani ya bahari tunakuwa hatuhitaji tena kuwalishia, isipokuwa ni huduma za kawaida kwa ajili ya kumwezesha yule mdudu ahuike au akue katika utaratibu ambao wewe mwenyewe unaotaka ukue.
Hii tafsiri ya shamba na baharini ni vipi? Huyu amechanganya kidogo. Labda tumsaidie.
Tusaidie.
Ndugu mtangazaji na wanaotutizama na wanaotusikiliza, huyu aliyeuliza swali hili kidogo kachanganya. Sisi tunaposema shamba, kule baharini pia ni shamba, na ndio maana hata yule mkuu wetu huwa utamsikia anasema kwamba sisi shamba letu ni bahari, huko ndo tunakovua sisi, huko ndo tunakolima sisi, kwa hivyo tuitumieni bahari, kwa kuwa mashamba yetu sisi yako baharini. KMKM mashamba yetu yako baharini, hasa ukizingatia kwamba maji haya visiwa vya Unguja na Pemba wamiliki ni KMKM chini ya uongozi wa Commodore Msingiri. Kwa hiyo tukisema shamba tunakusudia kule baharini, sio nchi kavu.
Kwa ni lugha tu.
Ni lugha tu.
Lugha tu, unajua katika mazungumzo haya au katika lugha zetu tunakuwa tunatumia maneno mawili tofauti.
Ni lugha tu.
Sometimes tunaweza kuitwa short, kumbe ni tall, au sio? Lakini ni lahaja tu, ni maneno ambayo tunakubaliana.
Ndio.
Kwa hivyo sisi wenyewe tunaita shamba.
Na nikiangalia vizuri, kama naangalia vizuri, nakuta kuna imegawanywa kabisa, imegawiwa kabisa. Utakuta kuna eneo limewekwa nyavu ya pembe 4 square. Kwa hiyo ni shamba ambayo imegawiwa, huyo hii sehemu ya Abubakar, hii sehemu ya Lieutenant Commander, hii ya Sub Lieutenant. Kwa hiyo ni mashamba tumegawana.
Kwa lugha rahisi wanasema ni vizimba ambavyo vinajengwa mle ndani ya bahari.
Ni vizimba.
Ni vizimba au pensi.
Wanaita hivyo.
Aha. Sawa, tumeona hapa umetusaidia kwa kitaalamu sana, umetusaidia hapa muda wa kuvuna unaweza kukaa zaidi ya kuanzia miezi 6 mpaka mwaka mmoja ili akomae vizuri na awe na nafasi ya kuvunwa.
Na nusu akomae vizuri.
Lakini sasa watu wanajiuliza kwani huyu jongoo amepata thamani ya kiasi hiki kikubwa, matumizi yake hasa ni nini? Isije ikawa pengine tunatoa lulu nje na sisi tunaweza tukaitumia kwanza hapa tukanufaika sisi kwanza.
Sawa ndugu mtangazaji, kwa suala lako hili, kwa muda mrefu sisi tumekuwa hatujui matumizi ya jongoo, na mpaka hivi sasa ukimuuliza mwananchi wa kawaida anaweza kukwambia jongoo linatengenezewa viatu, na huko tulipokuwa wadogo tunaambiwa hivyo atengenezewa viatu bwana, raba ya jongoo bwana.
Hadi leo tunajua hilo.
Lakini kifupi, jongoo hasa anatumika katika matumizi mawili makubwa kwa wale wenzetu. Kwanza wanatumia kama chakula, lakini pia wanatumia kama ni malighafi katika kutengenezea madawa. Hiyo ndio matumizi makubwa ya chakula. Chakula kwa maana ya kwamba seafood. Kwa hiyo ina protini ya kutosha, ina vitamin ya kutosha, kwa hiyo zetu wanazitumia vile kama ni chakula. Swala la lingine la kutengenezea, wanatengenezea madawa kama ni malighafi katika kutengenezea madawa mbalimbali ya magonjwa ambayo yanatusadiki.
Patrick kutoka Dodoma, mwananchi wa kawaida anapohitaji mafunzo anapata vipi au wapi kutaka kufundishwa? Nyinyi KM mnatoa au mnawaelekeza moja kwa moja kwa watu wa wizara?
Sisi kama KMKM, kwa sababu sisi moja kwa moja tumepata mafunzo haya kupitia kwa wenzetu wale wa mazao ya bahari pale Maruhubi, lakini kwa sababu tunao uwezo wa kujenga, lakini pia na kutoa maelekezo ya namna gani unaweza kulihudumia shamba, kulijenga shamba, pia tunaweza kumsaidia kwa njia moja au nyingine ya namna ya kutengeneza shamba na namna ya kulihifadhi hili shamba. Hilo moja. Lakini pia wenzetu hao Uchumi wa Buluu wanazo programu ambazo wanakuwa wanazitoa kupitia katika mtaala wao wa namna gani ya kulifuga hili jongoo. Na sisi kama KMKM pia tunatoa. Hata juzi hivi katika siku ya kilele cha maji duniani tulipata nafasi hiyo, tulikuwa pale Kilwa, tulijaribu kutembelea madiko tatu, tulienda ku represent kama KMKM na tunafanya nini kama KMKM. Kwa hiyo pia tukapata nafasi ya kulizungumza jongoo. Tumepita katika mashule takriban mashule 8 ya sekondari, lakini pia tumepita kwenye madiko mbalimbali ya pale Kilwa, Kivinje, Kilwa Masoko na maeneo mengine ya wilaya ile, tukawaelezea namna gani jongoo unaweza kulifuga, namna gani pia unaweza kufaidika kwa kilimo hichi cha jongoo ambacho kwa hivi sasa wananchi wengi bado hawajafahamu umuhimu na namna gani kinaweza kikawasaidia kiuchumi.
Sawa. Muda wetu unakaribia kumaliza kabisa. Sabloten, kwa kumalizia kwa upande wako nawe, labda tuambie labda mnasemaje kama kikosi wapiganaji kwa kutoa maoni yenu na ushawishi wenu labda kwa wananchi sasa na wao kuona fursa hii na wakajiingiza kwenye kilimo hiki na tukapunguza sasa ile idadi ya wasiokuwa na kazi, wasiokuwa na ajira.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi KMKM hususani kupitia ufugaji wa jongoo bahari, lakini pia kwa taasisi yetu ya taarifa, ya kutoa taarifa pale, yani nakusudia taasisi ya habari, tunajitahidi kwanza kuwafikia wananchi. Na kwa tunafikia vipi? Kwa sababu sasa hivi mkuu wetu kaanzisha juhudi za makusudi kwamba tunashiriki katika matamasha mbalimbali, maonyesho mbalimbali kwa ajili ya kutoa hizo taarifa. Sasa ukija kwenye banda letu utakuta Nane Nane tulikuwepo, kwa Mama Samia Kizimkazi tulikuwepo, Kilwa kwa tulikuwepo. Lakini wanapokuja pale wananchi tunawapa elimu kwamba jongoo lina faida hii, linavuliwa hivi, linalimwa hivi, utafute hichi, ufanye hivi, ufanye hivi. Tunawapa elimu mbalimbali kiasi ambacho hata huko Kilwa ambako juzi tu ndo tumerudi, wananchi waliitikia mwitikio mkubwa sana na walishawishika sana walipoambiwa kwamba jongoo linafugwa hivi na faida zake hizi, basi walishawishika. Na hivi ninavyokuambia katika hizo kurasa zetu pamoja na mitandao wa online tunapokea maoni kwamba labda kama alivyouliza huyu wa Dodoma kwamba mimi nifanye vipi ili nifundishwe, yani wamepata hamu kubwa sana. Kwa hivyo taarifa sasa hivi tunazitoa katika njia kama hizo, radio, TV, lakini pia kwa kuwafikia katika njia kama hizo kwenye matamasha. Tulikuwa zamani tumejibana hatuonekani, lakini sasa hivi linalotokezea sisi tupo mbele kuitangaza KMKM. Si kwa jongoo tu, lakini tuna mambo mengine, uvuvi wa bahari kuu, tuna kiwanda cha fiber pale, boti tunatengeneza. Kwa hiyo tunawashajihisha sana, lakini hospitali yetu pia. Kwa hivyo tunashajihisha katika misingi kama hiyo, na pia tunataka sasa kuanzisha kwamba Kama nilivyosema, tutatoa elimu maalum kwa ajili ya kupitia mtandao yetu, lakini pia tutaendelea tena kuja katika vipindi kama hivi ili wananchi wapate elimu nzuri.
Sawa. Lieutenant Commander, kwako sasa kwa kumaliza, labda tu
Mimi labda asante sana kwa kunipa nafasi hii. Kwanza ningewaomba wananchi hasa wa Zanzibar kwamba hivi sasa wizara yetu hii ya Uchumi wa Bluu ina program maalum kwa kuviwezesha vikundi katika swala zima hili la ufugaji wa majongoo.
Ndio.
Ni vyema wakajiorganize kama wanavyotoa maelekezo wenyewe, wakajiorganize, wakatengeneza vikundi na baadaye wakaanzisha hichi kilimo cha majongoo, na hichi kitawatoa 100%. Na kwa sababu Uchumi wa Bluu wanatoa bure, kuna maelekezo mengine wanakupa, ni wao tu wenyewe kujipanga, lakini katika swala zima la kuhudumia na swala zima la ulinzi. Katika swala la ulinzi, sisi KMKM tupo kwa ajili ya kuwapa maelekezo ya namna gani wanaweza wakafanya ulinzi wao uwe bora katika mashamba yao. Kwa hiyo mimi ningewaomba wananchi wajitokeze. Hii ni sehemu nyingine ambayo wananchi wa Zanzibar kupitia kilimo cha majongoo wanaweza wakafaidika katika uchumi. Kwanza ni rahisi, rahisi kufuga, rahisi kusafirisha, rahisi kutunza, lakini pia soko lake lipo karibu sana kuliko kitu chengine chochote unachokifanya katika bahari.
Asante.
Sasa.
Asante. Naam, shukrani sana katika hatua hiyo. Nafikiri tutapata mengi zaidi kutoka kwa KMKM. Maana hapa nimepokea hoja moja. Mnafikiriaje kuhusu kilimo cha lulu nacho? Maana kipo huko huko lakini hamjakizungumzia. Nafikiri tupata siku nyingine kuja kuzungumza zaidi katika yale yaliyosalia. Nikushukuru sana Lieutenant Commander Haji Musa Haji, lakini pia nikushukuru sana pia Sub Lieutenant Ahmada kwa mwitikio wenu. Tumekualikeni lakini mmepata nafasi ya kuja na sisi tunasema asanteni sana na muendelee kushirikiana na sisi tunapohitajini katika kupata msaada wa vitu kama hivi. Kwa hiyo tunakushukuruni sana. Asante. Naam, mtazamaji ambaye umetutazama kwa muda wote huo na msikilizaji ambaye umetusikiliza kupitia radio, tulikuwa tunazungumza hapa kuhusu utekelezaji wa hii dhana ya uchumi wa buluu kupitia taasisi za serikali. Tumezungumza hapa na kikosi cha wapiganaji hiki cha KMKM maarufu kama kikosi maalum cha kuzuia magendo, lakini pia sasa hawapo huko tu peke yake, lakini pia wametanua mbawa zaidi na kuingia sasa katika masuala ya kibiashara pia na wao, na ili kuzalisha na kuongeza chachu hii ya masuala haya ya kiuchumi. Commodore Msingiri ameliona hilo na wengine, kwa hiyo umeona sasa waingie katika vipengele hivyo. Nimekuwa naye hapa Lieutenant Commander Haji Musa Haji ambaye ni msimamizi mkuu wa mradi wa kilimo cha majongoo bahari. Hali kadhalika pia tulikuwa naye hapa Sub Lieutenant ambaye huyu ni Ahmad Ali Ahmad, afisa habari kutoka KMKM. Wote tumezungumza kwa pamoja hapa. Familia yetu ya pili, mtazamaji na msikilizaji pia umekuwa na nafasi nzuri ya kutuma ujumbe wako, wengine mnatutumia sasa hivi, lakini muda hauturuhusu tena kusoma ujumbe huu. Niseme tu asante kwa kuwa nasi, usikose kuungana na sisi katika kipindi kinachokuja. Kuna mengi ambayo tumekuandalia ili tukujulisha kwa kina zaidi. Mimi ni Abubakar Harith kwa niaba tuliofanikisha, tukiongozwa na Fatuma Hassan katika lugha ya alama yupo Hamid Omar. Basi niseme tu asante kwa kuwa nasi na endelea kubaki nasi kwa mengi yanayokuja kupitia TV, hali kadhalika pia kupitia radio.
Sisi serikali kupitia Kamisheni ya Utalii, nguvu zetu za nje sasa hivi kwa kuanzia tunakwenda na kitu kinaitwa masafa mafupi, yani short haul, kwa kuangalia nchi zetu za Afrika na utalii wa ndani.
Mikakati iko ambayo kuanzia ile baada ya matokeo tumeshaanza kujipanga, kuna kutafakari na kutazama tathmini wapi kuna gap, lakini kwanza nitakaa na walimu wakuu, then baada ya walimu wakuu kisha kutoa tutaedi na yale ambayo tulifikiria tuweze kuyafanyia kazi na kuhakikisha tunakwenda vizuri.
Bila ya kuwa na utamaduni sahihi unaoaminika, uliokubalika, unaofuatwa, manake nchi itakuwa haina amani, haina ladha, haina starehe.
Kwa hivyo itakuwa kuna hasara kubwa sana kama watoto hawajafundishwa mila na utamaduni wetu.
Hata kama mtu amelipia EMS, barua atapelekewa, lakini mzigo atapaswa aje pale kuchukua ukiwa unatoka nje ya nchi.
Kwa upande wa watu wenye ulemavu huwezi ukasema nani anahitaji msaada zaidi, kwa sababu kila aina ya ulemavu una changamoto zake.
Sisi kama jeshi la polisi tunapokwenda kwenye jamii kwa ajili ya utoaji wa elimu, tunawapa elimu wanajamii wawe tayari kuviripoti vitendo vya udhalilishaji, pia wawe tayari kutoa ushahidi mahakamani.